Wito umetolewa kwa Watanzania kuwalinda na kuwathamini watu wenye ulemavu wa ngozi, kwani ukatili dhidi ya watu hao wenye ualbino umeathiri taswira ya Tanzania mbele ya jumuiya ya kimataifa na hivyo kuharibu hadhi ya nchi na rekodi ya haki za binadamu. Akitoa taarifa kwa vyombo vya habari kuhusu maadhimisho ya siku ya kimataifa ya uelimishaji umma kuhusu ualbino, Kamishna wa Tume ya Haki za Binadamu na Utawala Bora, Daktari Kevin Mandopi anasema.
Tarehe 13 Juni 2015 ni siku ya kimataifa ya utetezi wa haki za binadamu kwa watu wenye ualbino. Na kauli mbiu ya leo ni kudumisha ulinzi na amani katika jamii kwa watu wenye ualbino. Watu wana imani potovu juu ya ualbino, wakiamini kwamba kiungo cha albino kinaweza kuleta utajiri. Hii ni imani potovu ambayo Watanzania kwa ujumla wetu lazima tuitambue na kupiga vita mauaji ya ualbino.
Amesema taasisi binafsi, vyombo vya umma, vyombo vya usalama na Watanzania kwa ujumla wakiungana kwa pamoja, mauaji ya albino yanaweza kukoma kabisa.
Nitoe wito kwa taasisi mbalimbali, vyombo vya habari, watu binafsi, mashirika yasiyo ya kiserikali, mashirika ya kimataifa na waganga wa kienyeji na jamii kwa ujumla, tuhakikishe tunatambua ualbino ni mtu kama alivyokuwa mtu mwingine yoyote, na kwa pamoja tushirikiane katika kuwalinda haki zao, kuondoa kuwanyanyapaa, kuondoa kuwakata viungo na hata kuwaua.
Naye katibu mtendaji wa tume hiyo Mary Massay amesema maadhimisho hayo yawe dira na mwanga katika kuhakikisha kuwa kukatwa viungo na kuuliwa kwa watu wenye ulemavu wa ngozi kuna koma.
Kuuawa kwa albinism au kukatwa viungo sio Tanzania tu, ni dunia nzima, maeneo mbalimbali mambo haya yanatokea. Ndio maana siku hii imechaguliwa rasmi. Na sisi hapa Tanzania sherehe hizi zinafanyika kitaifa, maadhimisho si sherehe, maadhimisho yanafanyika kitaifa kule Arusha, ambapo mgeni rasmi ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Jakaya Mrisho Kikwete.
Peter Edson, Mwananchi Digital.